Napenda kulijulisha baraza lako tukufu kwamba sio sahihi kwamba waziri aliyepita pamoja na serikali iliyopita ilishindwa kuongeza mishahara kwa walimu na wafanyakazi wengine.
Akijibu suala katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Simai Mohamed Saidi amesema serikali ya awamu ya nane haitosita kuongeza mishahara kwa watumishi wake pale itapoona kuna haja ya kufanya hivyo.
Azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wakiwemo walimu wanaongezwa mishahara na kupatiwa maslahi mengine kila hali ya uchumi inapoimarika. Aidha, serikali ya awamu ya saba iliyoongozwa na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, iliongeza mishahara ya walimu na wafanyakazi wengine mara sita katika vipindi tofauti vya uongozi wake. Hivyo serikali hii ya awamu ya nane inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, haitosita kuongeza mishahara ya walimu pale hali ya uchumi wa nchi yetu itakaporuhusu na serikali itakapoona haja ya kufanya hivyo.
Wakati huo huo, Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Abdalla Hussein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajiwa kupokea meli nne za uvuvi wa Bahari Kuu hivi karibuni. Akizungumza katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, amesema meli hizo kupitia mfuko wa kimataifa wa maendeleo wa kilimo zitaongeza kupatikana kwa samaki katika masoko ya Zanzibar na kukuza biashara hapa nchini.
Meli nne za uvuvi za Bahari Kuu zinazotarajiwa kuja Zanzibar ni kupitia Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD. Hivyo meli hizo zitaongeza upatikanaji wa samaki kwa wingi katika masoko ya samaki na kukuza biashara ya samaki kwa wachuuzi wa Zanzibar. Jibu C, Mheshimiwa, meli nne za uvuvi zinazotarajiwa kuja Zanzibar zinategemewa kuajiri jumla ya wafanyakazi wasiopungua 8 kwa kila meli moja.